Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano ya juma la 16 la mwaka C wa Kanisa, ikiwa ni tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2022. Somo letu la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9, na ujumbe tunaoupata katika Injili hii ni fadhila ya unyenyekevu kama udongo mzuri wa kutusaidia kuzaa matunda mema. Karibuni sasa tusikilize neno hilo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda katika mashua akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila, na nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota haraka kwa kukosa udongo wenye kina. Lakini jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anawapatia wanafunzi wake mfano wa mpanzi. Hii ilikuwa kawaida yake kufundisha kwa mifano, kama ilivyokuwa kwa walimu wengine wa wakati huo, ili wasikilizaji wake waweze kujipima wao wenyewe na kufanya maamuzi ni nafasi gani wachukue. Mfano huu wa mpanzi Yesu mwenyewe ameutolea ufafanuzi katika sura hii ya 13 ule mstari wa 18 hadi wa 23. Mbegu ni neno la Mungu. Mpanzi ni Mungu mwenyewe anayepanda neno lake, kwa kuwa watu wote ni wema na wabaya, kama mpanzi alivyopanda mbegu pasipo kujali ni mahali gani zitaanguka. Wanaolipokea Yesu anawaweka katika mazingira tofauti tofauti, ambapo sisi leo tunaalikwa kujitafakari tuko katika mazingira yapi? Je, ni wale wa njiani au ni wale wa juu ya mwamba? Au pengine labda tuko kwenye miiba, au sisi tu udongo mzuri? Wapendwa taifa la Mungu, ni dhahiri kuwa tumeitwa kuwa udongo mzuri unaoruhusu mbegu kuota na kuzaa matunda bora. Lakini tukijitafakari kwa undani kabisa, tujiulize, je, matendo yetu ni matunda ya neno la Mungu? Je, malezi katika familia zetu, shughuli zetu za kila siku na mwondoko wetu wa kimaadili vimejikita katika neno la Mungu? Kama jibu ni hapana, je, tufanye nini basi ili neno hili liweze kufanya kazi ndani mwetu? Kwa kweli, ndugu zangu wapendwa, hatuna namna nyingine zaidi ya kuwa wanyenyekevu. Neno la Mungu linapandwa ndani mwetu kupitia maandiko matakatifu ambamo Mungu anatupatia maagizo ya kufuata, na utimilifu wa neno hili umo katika Kristo, neno wa Mungu aliyetwaa mwili. Neno hili tunalo pia kupitia dhamiri zetu, ambamo Mungu anazungumza nasi katika kila tendo tunalotaka kufanya, akituambia tutende jema na tuache ovu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1776. Pia tunasoma kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 11 hadi ya 14. Wapendwa, tutazaa matunda mema kama tutajivika unyenyekevu, fadhila ambayo inaifanya mioyo yetu iwe tupu na tayari kupokea na kutii maongozi ya Mungu. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi na majivuno. Mfano wa unyenyekevu ni mama yetu Bikira Maria aliyesema ndiyo kwa mpango wa Mungu. Zaidi ya yote, Kristo mwenyewe alikuwa mnyenyekevu ili kutimiza mapenzi ya Baba yake. Hivyo ndugu zangu wapendwa, kama Mtakatifu Agustino wa Hippo anavyotufundisha kuwa ni kwa njia ya kunyenyekea kwa upendo ndiyo tunaweza kushirikiana na neema kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nasi tujinyenyekeze kwa neno la Mungu lililopandwa ndani mwetu. Tukiwa wanyenyekevu, mali tulizonazo, viwango vya elimu tulivyofikia, heshima na madaraka tulionayo na mahangaiko yote ya dunia hii haviwezi kutuzuia kutenda matendo mema yatokanayo na neno la Mungu. Pia tukiwa wanyenyekevu, tutaisikiliza sauti ya Mungu kupitia dhamiri zetu njema. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anahitimisha mfano huu wa mpanzi kwa kusema, mwenye masikio na asikie. Huu bado ni wito wa kuwa wanyenyekevu na kuruhusu masikio ya mioyo yetu yalipokee neno la Mungu. Ni wito wa kufungua mioyo yetu tusiwe na kiburi kwa neno la Mungu. Hata katika ubatizo wetu tuliambiwa Efeta, ili tufungue masikio yetu kwa neno la Mungu. Tukifanya hivi, tutakuwa udongo mzuri unaozaa matunda mema. Na matunda hayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, kama tunavyosoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 22 hadi ya 23. Basi tumuombe Mungu atujalie fadhila hii ya unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandaliwa nami Frateli Joseph Paulo Solo wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.